Jumatatu nyingine hii hapa ya kuwa original, na unafahamu tukisema kuwa original tunamaanisha kitu gani? Of course wiki iliyopita ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tuliongea. Tuliongea kuhusiana na asili za watu, tukaongea kuhusiana na dawa zetu za mitishamba, tukaongea kwa nini wazee wetu walipendelea vitu vya uchungu na mambo mengine kama hayo. Jumatatu nyingine hii hapa of course ya kuwa asili na kujua asili yetu inataka nini. Naomba nikwambie hivi leo bwana, nimepata nafasi ya kutembelea Breakpoint hapa Makumbusho. Leo nimekuja hapa madhumuni na nia kabisa ni kwamba hapa kuna vyakula vya asili. Yaani kuna zile nyama za asili ambazo sisi tunazihitaji. Kuna vyakula vya asili, kuna ugali wa mtama hapa, kuna ugali wa muhogo hapa, lakini kuna vitu vingine vingi sana vya asili ambavyo sisi tunavihitaji. Na tukasema asili na mwanaume wa kweli, yule mwanaume wa kweli kabisa original ambaye tuliongea kuhusiana naye siku ya Alhamis, tukaambiwa kwamba anakula vitu vya asili, na tumekuja hapa tuweze kufahamu vyakula hivi vya asili na kuweza kuconnect connection yake vyakula vya asili pamoja na wanaume. Nimefika hapa na nimekutana na kaka hapa, atajitambulisha jina lake, lakini yeye hapa Breakpoint ni nani na anashughulika na nini? Brother, mambo?
Salama, niko poa.
Kwa vizuri kabisa. Wewe wanakufahamu kama nani hapa?
Mimi naitwa Goodluck Machumu, ni kama operation manager ambaye nasimamia shughuli zote za hii ofisi Breakpoint.
Ah, safi sana, hongereni sana kwa kupika vyakula asili eh?
Asante sana, karibu.
Hapa mnasifika kwa vyakula gani haswa, ama vyakula vyenu vya asili viko vipi hapa?
Sisi hapa Breakpoint tuna vyakula vya asili vya aina nyingi sana. Sisi vyakula vyetu hapa bana havina mafuta kabisa kwanza.
Ah, unanidanganya.
Yaani unakula kitu kama uko nyumbani kijijini.
Ah.
Yaani ukila samaki hapa unatamani uende huko kwa Mwanza ziwani.
Kwa asilimia ngapi hapa kunapikwa vyakula vya asili?
Hapa 85% mpaka 90% tunakula vyakula ambavyo ni asili au chukuchuku.
Ah. Sawa sawa.
Chukuchuku ina maana haina viungo, haina mafuta, haina nyanya. Yaani unaweka kitunguu kidogo na viungo vya kuweka taste kwenye chakula vya asili.
Viungo vya asili. Nimekaa hapa nikawa naona wateja mbalimbali ambao wanaingia hapa, ukiachilia mbali watu wa rangi tofauti wakija hapa, lakini pia nimeona wakina baba wanaume wakiingia hapa marika fulani hivi 35 kwenda mbele wako hapa, lakini pia na marika tofauti tofauti. Nini ni siri inawafanya kuvutiwa wao kufika hapa na kupata chakula?
Kama nilivyosema awali, sisi hapa tunapokea watu aina nyingi kwanza. Vijana, wazee, rika ya kati.
Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, vyakula vyetu ni vizuri, na sisi bosi wetu hataki kabisa mambo ya roast, sijui uweke mafuta, nyanya, hataki.
Oh yeah.
Anakuambia hivyo mtu anaweza kula hata nyumbani kwake.
Kuna kitu ambacho mimi ningependa ukifahamu kutoka kwako. Mwanaume asilia, mwanaume kuishi origin, ni mwanaume huyo anaishi maisha gani ama sifa zake zinakuwa ni zipi?
Mwanaume original hapo. Hapo nafikiri unajua asilimia kubwa vyakula ndio vinajenga mwili.
Hakika.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano sisi tumekulia kijijini. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunapikwa chakula waweki nyanya wala mafuta. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa unakuta hata babu zetu au baba zetu wanazaa watoto wengi. Ina maana wanakuwa na energy kubwa sana.
Ah.
Lakini sasa ukija hapa mjini au maisha sasa hivi unakuta chakula kimeungwa au unakuta mwanaume au kijana vyakula anavyokula haviendani kabisa na umri wake au na mwili wake. Kwa hiyo siku ya siku ndio maana utasikia yule bana anaumwa pressure, sijui sukari, sijui nini, au ndio wale wanazaa kitoto kimoja viwili, nguvu zimekwisha. Lakini ukitaka uishi vizuri, kula vyakula ambavyo ni vya asili kama chukuchuku.
Leo utataka kunionyesha chakula gani ama nyama gani ambazo nitaenda kuziona kwa siku ya leo?
Hapa nitakuonyesha aina ya vyakula kama vitatu au vinne vitano, ili na wewe pia uonje, maana mimi naamini utakuwa ambassador wa kwanza kwenda kuwashawishi pia watu wengine.
Aha. Aha. Okay.
Kwa hiyo karibu, chakula utapata.
Aha. Basi sawa, wacha tuende sasa tukapate kuona hivyo ambavyo nitaonyesha na tuweze kufahamu mambo ya asilia, mwanaume wa kweli kuwa asili na vitu vingine kama hivyo. Twenzetu. Sasa brother, wewe ndio mwenyeji wangu, sio vibaya ukaanza kuniambia hapa kuna vitu gani? Naona hapa kitunguu, hoho hii kidogo, eh?
Kama awali tulivyokuwa tunaongea, sisi Breakpoint tunasifika kwa mapishi ya asili, asili au chukuchuku.
Yeah. Mhm. Yeah.
Sisi vyakula vyetu kama vinavyoonekana havina mafuta, havina nyanya, na kiungo ambacho kinatumika sana kwenye hii chukuchuku ni kitunguu.
Mhm.
Ndio maana nimekuwekea kitunguu kidogo.
Okay. Mhm.
Hii ni o. Hii pia inatumika kwenye chukuchuku, lakini mafuta, nyanya hiyo situmii kabisa kutokana na maisha sasa hivi yalivyo na wateja ambao Inahitaji wapate kitu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mfano hapa chukuchuku ya samaki, samaki namchemsha, akishaiva naweka kitunguu kangu kidogo, anaenda kwa mteja wangu.
Okay.
Anaitwa chukuchuku, samaki mzuri sana.
Sawa sawa.
Hapa inaitwa samaki kibambara. Kibambara ni samaki ambaye ni common, ukienda kule kanda ya ziwa, kule Musoma, Mwanza ndio wanakula vibambara. Kibambara ni samaki aina ya sato kama huyu. Lakini huyu atakuwa amepasuliwa, akawekwa kwenye moshi, akakauka vizuri.
Sawa sawa.
Akija hapa namchemsha, ninamuunga kidogo kitunguu changu, anaenda kwa mteja.
Naye anakuwa ni chukuchuku.
Chukuchuku.
Sawa sawa.
Sasa kuna kitu inaitwa kichuli. Kichuli.
Kichuri.
Hii kichuli kama umewahi kufika kule kanda ya ziwa, sehemu inaitwa Tarime, Rorya, ndio chakula chetu. Hii ni nyama ya utumbo, maini, figo na nyama ya mbuzi kidogo.
Okay.
Inapikwa kwa pamoja, lakini pia haiwekewi mafuta wala nyanya.
Sawa sawa.
Kichuli. Ukila kichuli, tulikuwa tunaongelea swala la nguvu. Ukila hii ni nzuri sana.
Wewe asili yako Rorya?
Mimi nimetoka Musoma.
Musoma. Hichi kinaliwa na watu wote.
Hiki kinaliwa na watu wote.
Wamama, watoto.
Wamama, wadada, wote wanakula.
Okay. Lakini kwa mwanaume wa Musoma ili awe na nguvu kweli kweli, yule original kabisa, vyakula vyake ni vipi?
Inabidi aanze na kichuli, kibambara, chukuchuku ya samaki.
Tukianza na hiki. Ndio? Ndio?
Kuna kitu inaitwa ugali wa mtama.
Ugali wa mtama.
Tuna ugali wa mtama au wa muhogo.
Okay.
Ukila ile, we ni uhakika.
Uhakika.
Hii hapa inaitwa chukuchuku ya kuku.
Sawa sawa.
Hii ni kuku wa kienyeji.
Hii chukuchuku kweli boss jamani, mbona? Okay, ni chukuchuku bwana.
Chukuchuku ya kuku. Kuku wa kienyeji amenona.
Amenona. Yuko vizuri.
Kuku wa kienyeji pure. Kwa hiyo ukitaka uongeze nguvu au usiwe na shida, jaribu kula vyakula kama hivi. Na pia tuna ugali ile yenyewe ya kanda ya ziwa ile.
Sawa sawa.
Ndio kitu original chenyewe kabisa. Achana kula machips, masembe, kula vitu kama hivi.
Kuna kitu kingine ambacho nimekipata hapa, experience nzuri kabisa kuhusiana na nyama za wanyama pori. Ehe, na nikasema basi hii pia nitaunganisha wanaume halisi, mwanaume original kupata kula nyama ya wanyama wa pori ambao hao hawana chanjo wala wanakula vitu asilia. Hiyo na yenyewe ina faida gani ama kitu gani ni kizuri kuhusiana na wao?
Hiyo kwenye wanyamapori pia, unajua sehemu nyingi wanauza wanyamapori, lakini pia inakuwa inategemea wameandaaje kwenye kupika.
Okay.
Sisi kama kawaida yetu Black Point, vyakula vyote tunavyoviona ni chukuchuku. Hata nyamapori hapa ni chukuchuku, haiwekewi mafuta, haiwekewi nyanya. Kwa hiyo nyamapori hapa, kwa mfano, tuna nyama inaitwa nyati.
Ndio.
Ukila nyati hapa, ukila nyati na ugali wa mtama kama nilivyosema wa muhogo, yaani wewe huwezi kupata changamoto, sijui umechoka, sijui nguvu zimekwisha, hapana.
Ndio. Unakuwa fit original kabisa.
Unakuwa fit original kabisa. Kwa mimi napenda tu kusema karibuni sana ule vyakula ambavyo ni vya asili.
Mani, mwanaume original anakula vitu asilia. Ukitaka kuwa mwanaume wa kweli, mwanaume original, mwanaume halisi, basi vyakula vyako ni original, kuweza kutengeneza kinga ya mwili. Na alisema mwanzo kabisa kwamba nashangaa mtu ana mtoto wake mmoja, lakini wazee wa zamani wanawake wanne na watoto wa kutosha na wajukuu, na ni mambo ya kawaida. Na unakuta ni mzee yuko mpaka sasa na umri wake kadhaa, lakini atembelei mkongojo, yuko ngangari, yuko OG mwana.
Yuko ngangari kabisa kutokana na vyakula kama hivi.
Jamani, mambo ni mazuri, vitu ni vizuri. Huyu ni kuku wa kienyeji pure kabisa, unakutana naye na ndizi hapa, lakini yuko hapa my brother, yeye anaendelea kujipata. Naona sotojo kweli kweli. Brother, mambo kwa vizuri?
Kama kawa. Alhamdulillah.
Wewe unajipatia nini hapa?
Hii mimi napenda vitu vya asili. Wewe ukihisi ni nyama ya nini?
Kwa sotojo lake mbuzi hivi ng'ombe?
Hapana. Hii ni nyama ya swala. Onja.
Jamani, hii ni nyama ya swala. Kaka anajipatia nyama ya swala hapa. Kwa nini umetaka kula nyama ya swala? Though kuna nyama nyingi hapa na vyakula vya aina tofauti.
Mimi napenda sana vitu vya asili kwa sababu ndipo nilipokulia huko kwa mama yangu kijijini, umeelewa?
Sawa sawa.
Mara nyingi yani bi mkubwa lazima ananiambia bwana, kuna kama babu yangu mimi ni mwindaji, hata kama akiona anaambiaga mwambie mjukuu wangu basi mimi nina nyama ya twiga, nina nyama ya swala, nina nyama ya nyati.
Yeah. Yeah.
Mama ananikatia, ni lazima pande langu hapa linasafirishwa.
Kuna siri gani ya mwanaume asili, mwanaume original anakula vitu vya asili?
Unajua vyakula vya asili mara nyingi Vinafanya mtu uwe na afya nzuri, yani vinakuwa havijachakachuliwa.
Ndio.
Unajua hawa wanyama porini hawana chanjo, hawa wanakulaga vitu majani yale ya asili, usi kama kachanjwa kama ng'ombe wa kisasa wa nini.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo anavyokuja anakuja na vile virutubisho vyake ambavyo vyenyewe ambavyo havijachakachuliwa.
Sawa sawa. Hivi vinaweza vikasaidia na yale mambo yetu, nguvu za kiume, uwezo wa kupata watoto wengi.
Muhimu. Ndio maana siku hizi watu wamekuwa wavivu kujifungua, kuzaa sio kujifungua, kupata mimba sijui hata sielewi.
Lakini kwa uwezo wa mwanaume kuweza kupata watoto wengi, lakini na yeye bodi yake kuwa yuko vizuri katika kupambana na magonjwa.
Yeah. Vyakula pia vinasaidia sana katika masuala ya nani, mambo yetu yale. Vyakula vya asili ambavyo vina mafuta mafuta, havina cholesterol, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Vinasaidia. Sasa sisi wengine ndo kama unaona hivyo, kama umri unaenda alijojo.
Mimi nimewapa hii muda.
Asante. Sato nakubali.
Aha, thank you so much.
Hebu ngoja ni muonje kabla.
Chukuchuku huyu hapa amefika. Ni mambo ya asili. Leo ni mambo ya asili. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunaendeleza utamaduni wa kula asili. Kwa hiyo hata na wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaendelea kula asili. Kwa hiyo endelea kuenjoy nasi, endelea kuisikiliza Crown FM 92.1 hapa Dar es Salaam.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.